Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV. Leo bwana, ni siku nyingine tumekutana katika darasa, lakini leo tukiwa mwishoni mwishoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani na ile ofa yetu ya vitabu 10 kwa shilingi 30,000 inaendelea. Lakini leo tutakuja kuangalia maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Kitabu namba 2. Kitabu hichi kimefafanua sura mbalimbali, kina dua nyingi tofauti tofauti humo ndani. Na leo tutakwenda kujifundisha faida au hawaswi za suratu Adia. Adia ile inayosema bado audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal adiyati dabha falmuriyati qadha falmughirati subha faatharna bihi naqaa fawasatna bihi jamaa inna linsana lirabbihi lakanudu wa innahu ala dhalika rashahide wa innahu lihubbil khair lashadid, mpaka mwisho. Hiyo suratu Adia ni sura ambayo iko katika juzuu amma, sura ya 100 katika kitabu cha Qur'an tukufu chenye sura 114. Hii ni sura ya 100 net, suratu Adia. Suratu Adia inapatikana katika masafu au katika juzuu amma, sura namba 100. Sasa sura hii ina faida nyingi sana. Moja kati ya faida zake, ina uwezo wa kufanya mtu akapata kinga na kuondosha hofu katika safari. Kwa wale wasafiri, unaweza kutumia sura hii. Utaitumiaje? Twende pamoja katika darasa hili. Inakupa kinga na kuondosha hofu katika safari yako. Lakini suratu Adia ina uwezo wa kumfanya mtu akapata maji au chakula safarini. Na ukiangalia sura hii, Mwenyezi Mungu amezungumzia, ameapa kwa wale farasi waendao mbio katika vita. Kwa hiyo hii inazungumzia mambo ya safari safari. Ndio maana watu watakuta faida zake nyingi zipo katika mambo ya safari. Kwa hiyo unaweza ukapata maji au chakula katika safari. Unapataje na inakuwaje? Twende pamoja. Lakini pia sura hii faida yake, moja ya faida zake, una uwezo wa kufanyiwa wepesi wa kulipa madeni au kulipwa madeni yako. Yaani pande zote mbili, ima kulipa madeni kama unadaiwa au kulipwa madeni yako kama unadai, namna kama hivyo. Lakini pia sura hii ina uwezo wa kumfanya mtu akapata riziki katika njia asizozitegemea. Unafanyeje? Twende kwenye password za sura hii. Unasomaje dua hii ya suratu Adia, alafu unapata yale ambayo Mwenyezi Mungu ameahidi. Lakini pia sura hii faida yake nyingine, ina uwezo wa kuondosha ufukara na kutotegemea watu katika maisha. Na hii ndio jambo kubwa na zuri. Yaani ukiishi ile maisha ya kumtegemea Mungu na usimtegemee binadamu kwa lolote, ni maisha mazuri yenye daraja nzuri na kubwa, na hapo ndipo utapopata hata heshima yako. Hakuna kitu kinachodhalilisha na kuleta madhara makubwa katika nafsi ya muumini kama vile kuishi kwa kutegemea watu. Ameishiwa mboga, anaenda kuomba kwa jirani. Ameishiwa chumvi, anaenda kuomba kwa mama mdogo. Ana matatizo hivi, anaenda kusema kwa watu wengine. Sasa haya sio maisha ya muumini. Sasa twende katika somo, lakini sambamba na hili somo utakwenda kuvipata vile vitabu kwa ofa. Kama utalipia saizi kabla ya ofa kuisha, utapata vitabu 10 kwa bei ya shilingi 30,000, ambavyo vitabu hivyo vina thamani ya shilingi 150,000. Vitabu utakavyopata ni ile Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali namba 1, ambacho huwa kinauzwa 12,000. Kitabu namba 2 cha Maajabu ya Qur'ani ambacho huwa kinauzwa shilingi 15,000. Utapata majina, utukufu wa majina 28 ya Barati na kazi zake, namba 1 na namba 2, utavipata vyote. Utapata kitabu cha Abjadi.
Utapata kitabu cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao. Utapata kitabu cha Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 1, namba 2 na namba 3. Kisha utapata kitabu cha Tiba Mbadala. Kwa vyote hivi utavipata kwa bei ya ofa kwa shilingi 30,000 tu kama utalipia sasa kabla ya Ramadhani kuisha hii. Unalipaje? Unalipia kupitia namba hizo zinazoonekana hapo mkono wako wa kushoto. Moja wapo ya namba hizo zilizopo hapo, ukishalipia itatokea jina la Bashiri Hussein Lugamba, kisha uta screenshot huo muamala, utautuma WhatsApp na utaandika ofa ya mwezi wa Ramadhani. Basi mimi nikisoma ujumbe huo nitakutumia vitabu kwa PDF kupitia simu yako, ima kwa WhatsApp au kwa email. Utachagua njia mojawapo katika hizo mbili. Twende kwenye somo moja kwa moja. Suratu Adia ni sura ya 100. Inaanza kwa kusema bado udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wal adiyati bwabiha falmuriyati qadha falmughirati subha fa atharna bihi naqa fawasatna bihi jamaa, mpaka mwisho wa sura hiyo. Sasa hii sura hii unayoiona hiyo ndogo fupi ina mambo yake. Moja kati ya faida za sifa za sura hii ni kupata kinga na kuondosha hofu katika safari. Yaani ukiwa katika safari ukahitaji Mwenyezi Mungu akupe kinga ya kupata madhara labda ya ajali, kuibiwa, kupotea, kudhulumiwa au namna yoyote ile, Mungu akukinge unavyotaka wewe, au ikuondoshe hofu. Yaani una hofu labda safarini kutakuwa labda kuna mambo ya hovyo hovyo, labda wale wanaotembea na pikipiki au basikeli au miguu, labda kuna wanyama wakali au kuna majoka au mnapita msituni. Sasa ile hofu ile, ili Mungu akuondosheni, inatakiwa mtu anayetaka hayo basi anatakiwa aisome sura hiyo kabla ya kuanza safari, Suratu Adia kwa idadi ya mara 41. Aisome katika kikao hichi kimoja, katika kikao kimoja aisome kwa idadi ya mara 41, kisha amwombe Mwenyezi Mungu ulinzi katika safari hiyo katika yale anayoyahitaji. Ukisoma sura hiyo kwa idadi ya mara 41 kisha ukatiania Mungu akupe nini, akukinge, akuondoshee hofu katika safari, labda za hofu ya wanyama au vyovyote vile, hakika Mwenyezi Mungu atakulinda na hutozuiliwa na kitu chochote katika safari hiyo, na Mwenyezi Mungu atakuondolea hofu katika safari hiyo. Hii ni moja kati ya hawasi za Suratu Adia. Pia sura hii ina uwezo wa kumfanya mtu akapata maji au chakula katika safari. Anapataje? Iwapo kama uko katika safari zako za porini au popote pale ukapata dhiki ya chakula, yani ukawa unahitaji chakula au maji katika safari yako, na wewe ukawa hujui utapata wapi maji au chakula hicho. Na sasa wale wanaopenda kusafiri maporini, wako katika mapori katika nchi ambazo si za kwao, hawajui vizuri wapi kuna mto, wapi kuna vyakula anaweza kapata, hii inawafaa zaidi. Sasa hivi hatuwezi kuwa na hofu ya maji na vyakula kwa wale tunaotembea kwenye mabasi au kwenye meli au kwenye ndege, kwa sababu vyakula hivyo vinapatikana kwa urahisi ndani ya vyombo hivyo hivyo au pembezoni mwa barabara. Ila hii itawahusu zaidi wale wanaotembea maporini na katika nchi ambazo sio za kwao, hawajazoea. Kwa hiyo ukiwa una hofu au una dhiki ya kupata maji au chakula katika safari yako, basi unatakiwa usome sura hii kwa idadi ya mara 7. Suratu Adia uisome kwa idadi ya mara 7, kisha umuombe Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabbi, kwa baraka na utukufu wa sura hii nahitaji nipate maji, nahitaji nipate na chakula katika safari yangu. Basi kwa muujiza wa sura hii Mungu atajalia, utayaona kama kuna sehemu maji yapo, utaona ishara, au Mungu atafanya linalowezekana tu ili uyapate hayo, ima kwa kupewa bure au kwa kuelekezwa au kwa vyovyote vile itakavyowezekana. Maadamu umeshatoa amri, Mungu akupatie hayo, na wewe Mungu atakupatia yale ambayo umeyaomba kupitia sura hii, ila uisome mara 7 katika kikao kimoja. Yaani unasoma mwanzo mwisho mwanzo mwisho mpaka idadi ya mara 7. Lakini pia sura hii ina uwezo wa kumfanya mtu akafanyiwa wepesi wa kulipa madeni kwa yule anayedaiwa.
au ikamfanyia wepesi wa kulipwa madeni yako kama unadai. Unaweza ukawa unadai lakini watu hawakulipi wala nini. Sasa kama unamdai mtu au unadaiwa na mtu nawe ukawa huna uwezo wa kulipa hizo pesa au hayo madeni, au kuna mtu unamdai hataki kukulipa deni lako, basi soma sura hii Suratu Adia kwa idadi ya mara 41, 41, uisome katika kikao kimoja. Kisha ukishasoma kwa idadi ya mara 41, kisha umuombe Mwenyezi Mungu juu ya haja yako hiyo, kwamba Mwenyezi Mungu, nahitaji unifanyie wepesi nilipe madeni ninayodaiwa, watu wanataka kunifunga mimi na mimi ninataka kuwalipa lakini sina uwezo wa kuwalipa, nipe uwezo, nipatie nafasi ya kuweza kuwalipa. Basi Mungu atatenda muujiza, utawalipa madeni yao kwa wepesi. Lakini pia wewe labda umekopesha watu, watu hawataki kukulipa, kila ukienda wanasema kesho, njoo kesho kutwa, njoo mwezi ujao. Watu wana pesa ila hawataki kukulipa, unaona tu wanafanya maendeleo kwenye mambo yao. Basi cha kufanya, soma hiyo hiyo sura kwa idadi ya mara 41, alafu tia nia Mwenyezi Mungu, mimi namdai mtu fulani na fulani na fulani hawataki kunilipa, nataka uende ukawashughulishe kupitia maneno yako haya, kawashughulishe mpaka wanilipe mimi. Wewe ndio utajua utawashughulishaje huko, mimi sijui. Basi mkabidhi Mwenyezi Mungu, lakini uisome kwa idadi ya mara 41 katika kikao kimoja. Kikao kimoja ni kusoma mwanzo mpaka mwisho bila kuondoka eneo hilo. Sio unasoma baadaye unaenda chooni, mara unaenda kuswali, mara sio unaenda wapi, umetembea tembea sana, utasoma na baadaye, hiyo haipo. Lakini moja ya sifa zake zingine za sura hii ni mtu kuweza kupata riziki katika njia asizozitegemea. Moja ya maajabu ya Mungu ni mtu kupatiwa riziki katika njia asizozitegemea. Muislamu ana milango 8 ya riziki. Milango 8 ya riziki. Moja ya milango 8 nitakutajia mitatu. Wa kwanza ni mlango wa asbabu. Mlango huu unahitaji Muislamu au muumini aweze kufanya kitu apate kitu. Yaani umeenda kulima, baada ya kulima mazao yapatikane, uvune ndio ukayauze upate kitu. Umefanya biashara, watu waje wanunue ndio upate kitu. Huo ni unaitwa mlango wa asbabu. Lakini moja ya milango mingine iliyobaki katika hiyo 8 ni mtu kusoma Qur'ani. Lakini Qur'ani unaisomaje? Sasa hiyo Qur'ani na password zake ndio hizi tunazotajiana idadi, soma kwa idadi kadhaa kwa utaratibu huu. Sasa hii sura Mungu anaweza kukupa riziki katika njia usizozitegemea kwa idadi maalum, lakini ukiisoma tu hii sura kwa idadi maalum nitakayokutajia hapo. Lakini mlango mwingine ni swaumu. Kama mfano kama hivi mtu akidumu na swaumu, achilia mbali ya mwezi wa Ramadhani. Japo mwezi huu wa Ramadhani Mtume SAW amesema moja kati ya mfungaji vinavyoongezeka kwake ni riziki yake kuongezeka. Kwa nini ile hadithi inasema kwamba mtu anayefunga ndani ya mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu anaongeza riziki yake, yaani inakuja maradufu? Ni kwa sababu swaumu ni moja ya milango ya riziki katika ile milango 8 ya riziki. Kwa hiyo ukidumu kufunga suna, achilia mbali swaumu ya lazima ya Ramadhani, maana ni ya lazima. Basi ukidumu na zile suna za funga la Jumatatu, Alhamisi, funga masiku meusi, meupe, sijui funga ya Ashura, sijui funga ya nini, ukadumu nazo suna za funga, basi utafungua mmoja wa milango ya riziki na Mungu atakufanyia wepesi. Sio lazima ukalime ukafanye biashara, utashangaa tu mambo yanakaa vizuri kupitia zile amali zako. Sasa hizi milango mingine zilizobaki nitakuja kutajia siku nyingine ili tufupishe maelekezo, ila yameandikwa kwenye vitabu mbalimbali vya hadithi. Unaweza ukafuatilia huko ukasoma hizo milango zilizobaki. Ukiwa unataka kuhitaji Mungu akupe riziki katika njia unazozijua au usizozijua, unazozitarajia na usizozitarajia, tena kwa njia nyepesi kabisa, basi soma sura hii kwa idadi ya mara 110. Katika mara 110 katika kikao kimoja. Kisha tia nia, wewe Mwenyezi Mungu, mimi unanijua, mimi sina mbele wala nyuma, sijui ni vile nitakula nini au utafanya hivi, naomba mimi riziki yenye kutosheleza. Fungua mambo huko katika hazina zako, Basi kabidhi kwa Mwenyezi Mungu taka zako, utaona Mungu atatengeneza mazingira, utapata riziki kwa njia zisizotegemeka katika akili yako na usizotarajia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini sura hii moja ya faida zake zingine ni kuondosha ufukara. Kuondosha ufukara na kutotegemea watu katika maisha yako. Yaani Mungu anakuondolea ule ufukara, ni ule umaskini uliopitiliza ule. Japo tunasema maskini ni ule mwenye upungufu wa viungo, lakini tunavyojua sisi kwa uhalisia maskini ni ule mtu mwenye maisha duni, anapata kilicho chini ya mahitaji. Mfano, ana shida na shilingi 2000, anapata 1000. Ina maana hii haiwezi kukidhi mahitaji yake, huyu ni maskini. Sasa fukara tunavyojua sisi ndio huyo ambaye anapata chini ya mahitaji yake, ila wengi wanatazamia maskini ni yule mwenye ana upungufu wa viungo. Tajiri ni yule anayepata kilicho juu ya uwezo wake, yaani juu ya matarajio yake. Mfano, ana shida na 2000 anapata 10,000. Tayari ushakuwa tajiri wewe. Si una shida na 2000 alafu unapata zingine za ziada, yaani anapata na cha kuweka. Sasa bwana wewe, ikiwa kama Mungu anataka kuondosha ufukara au kutotegemea watu katika maisha yako, yaani uishi wewe na Mungu, Mungu na wewe. Una shida mwambie Mungu, basi fanya ifuatavyo. Soma Suratu Adi ya mara 41 na Suratu Maun, ile Suratu Maun wailul no. Hiyo humaza hiyo, ile Maun, Suratu Maun naona nafikiri hapa sijaiandika, ila Suratu Maun inapatikana, inafuatana hii sura hii kutoka Adia unakwenda Maun ile. Basi ukisoma hii Suratu Adia mara 41 na Suratu Maun mara 41 katika kikao kimoja, basi ukamwomba Mwenyezi Mungu akuondoshee ufukara wako na kutotegemea watu, basi Mwenyezi Mungu atafanya hayo kwa baraka ya Qur'ani hiyo ulioifanya, ulioisoma hapo. Kumbuka hii ni Qur'ani. Qur'ani maneno ya Mungu yameshuka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu, maneno yaliyojaa miujiza. Qur'ani ina uwezo kuondosha umaskini, ufukara, matatizo, shida. Qur'ani ina uwezo kuponya maradhi. Qur'ani ina uwezo kuchoma, kuadhibu na mambo mengine mengi. Kwa hiyo usijiulize hii Qur'ani inawezaje? Haya ni maneno ya Mungu ambayo Mungu mwenyewe aliyahitaji yaandikwe katika vitabu ili watu wasome kwa ajili ya manufaa ya duniani na akhera. Kwa hii ni moja ya sura zinazofanya vizuri sana, na tutakwenda kusoma sura mbalimbali. Kuna katika kitabu hichi kuna sura Baladi, ile sura ya 90 nimeiandika humu ndani ya kitabu namba 2. Kuna sura nyingi tu, kuna suratu Baina, ile lam yakul ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta tatiyahumul baina. Sura hiyo imo na faida zake, na zimo zingine nyingi kama suratu Quraishi, suratu nini, suratu Yasini, suratu Wasamai dhatil buruj na faida zake zote. Hizo sura utazikuta ndani ya kitabu namba 2 cha Qur'ani. Na zingine nyingi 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 na dua mbalimbali utazikuta humo, suratu Ikhlas, suratu Fata, suratu Hadidi, suratu Nas, utazikuta humo zimeandikwa kwa upana zaidi na marefu yake. Inshallah, mimi ni Ustaz Bashiri na hii ni Tiba Facts Online TV. Kumbuka ofa inaendelea, tuko mwishoni kabisa mwa ofa hii. Ofa inakupatia vitabu 10 vyote kwa bei ya shilingi 30,000, na ukikosa ofa hii italazimika usubiri mpaka mwakani mwezi kama huu tena ndo utatoa ofa ya design hii. Cha kufanya lipia 30,000 kupitia namba hizo zinazoonekana hapo, kisha screenshot muamala wako utume WhatsApp kupitia namba hizo zote ziko WhatsApp, kisha andika ofa ya Ramadhani. Mimi nitakutumia vitabu kwa njia ya PDF kupitia simu yako kwa WhatsApp au kwa email yako. Kisha baada hapo utaanza kujisomea ndani ya simu yako au kaenda ukaprinti, sawa tu, mambo yakakaa vizuri. Ukiwa nchi yoyote, uwe Tanzania, uwe Marekani, uwe Mkongo, Msumbiji, Rwanda, Burundi, popote pale vitabu vinakufikia ndani ya dakika chache. Hii ni Tiba Facts Online TV. Kumbuka mimi ni Ustaz Bashiri. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.